Imefika kipindi hewani Mama Shujaa wa Chakula, ikiwa ni msimu wa 4. Nikukaribisha basi kutizama shindano la wavuvi, wafugaji na wakulima wadogo wadogo wanawake toka mikoa 15 Tanzania, na leo ikiwa ni siku ya 9. Bado tunawaona washiriki wote wakiwa katika kijiji cha Kisanga, wilaya ya Kisarawe, mkoani Pwani. Jana tulishuhudia akina mama wakicheza kombolela ya aina yake, na leo akina mama hawapo nyuma katika swala la urembo. Bwana, hili la leo sio zoezi, ila ni wakati wa kupumzika, kujipendezesha na kujirembesha.
Hata nilipoolewa sijafanywa hivyo.
Pili naye
Haki ya Mungu. Nilipoolewa sijafanywa hivyo. Mambo haya mapya bwana.
Mambo ya Oxfam.
Hapa leo nikiondoka nikifika nyumbani siku yote Nikifika namsugua mzee Oxfam.
nanunua cha kwangu. kwa naambia
Kwetu kuna ngoma. Hadi kwetu kuna ngoma leo.
Safi ni ustaarabu. Unaanza wewe mwenyewe.
Tena unaficha umaskini.
Unaanza wewe mwenyewe.
Unajua sisi ni wasafi lakini maji tunajimwagiaga tu wana najue jue tu fyom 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 basi.
Muda huna.
Muda unakimbilia shambani.
Usafi ni ustaarabu. Unaanza wewe mwenyewe.
Usafi huficha umaskini.
Maridadi.
Maridadi huo. Ukiwa maridadi unaenda mtoni huku tumaji twako kaji unasugua magagana hayo tumafuta
Uko bize, muda huna.
Unakimbilia shambani.
twako Ala.
Muda huna. Watoto huku wanalalamika, huyu shule, huyu hivi.
Nakwambia.
Hii uwezo ukanunua dukani ukanunua. Nikamwambia mzee.
Akununulie.
Nikamwambia mzee. Nikaanza kumsugua mzee. Nikamaliza kumsugua mzee. Na yeye akageuka akanisugua mimi.
Hey, Huo ndio upendo sasa.
Hiyo ndio sawa kabisa.
Huo ndio upendo. Upendo muanze nao mle nyumbani mwenu ninyi, ndipo muueneze kwa watu wengine.
Vaa vizuri mwali, jipale mwana kwetu, tukakutane ngomani. Wale wenye hila nasi bora wabaki nyumbani. Siku hiyo salama, siku hiyo siku ya ngoma kwetu kwetu.
Tena msukie na rasta za migomba.
Za migomba ile ya kwetu. Kwa hiyo nisukiwe nywele migomba, nisukie kilago migomba afu nilalie. Sasa
Sijasema kitu, nilikosea samahani.
Uliza mbona leo ulii?
Leo mwenzangu ananitekenya hata finyi.
Sasa jamani, dada nani, hii miguu ilivyo kama hivi. Na kesho kuna sehemu yangu nimebakisha kule.
Hivi utaenda kulima tena?
Sasa vipi hapo jamani?
Jasiri hachi asili hata siku moja.
Sasa si miguu yangu itachafuka.
Ndala umeosha? Maana inatakiwa ndala usugue hizo.
Naumia kwa kweli.
Alafu mtu wa utani anaweza akaumia kweli.
Naumia.
Akasema labda anatania.
Usinichimbue bwana, acha tu hapo.
Wewe ile ile ya jana.
Ukitaka urembo bwana usiseme kitu.
Kubali yaishe.
Pili.
Umie hivyo hivyo.
Kubali yaishe pili. Inawezekana hilo dole lako lina matatizo.
Ukipamba usiseme kitu.
Hata ukiumia pili, hata ukiumia usiseme kitu.
Hata ukiumia.
Piga moyo konde.
Penye wengi pana mengi. Wakati mambo ya urembo yakiendelea, ghafla Pendo akaanza kudondosha chozi. Unajua kwa nini?
Inuka twende kule nyuma kwanza, inuka.
Pendo.
Inuka. Twende
Nani?
Twende kwanza nyuma kule. Twende nyuma kule.
Nani?
Twende.
Nani?
Inuka basi twende.
Inuka dada, inuka. Hataki.
Mwache.
Sasa eti ile ni hali ya kawaida, mbona wewe?
Pendo. Pendo.
Mama Severa.
Be.
Alafu unajua mtu akibembelezwa ndo analia, angeacha.
Anahisi labda wanamsema.
Napenda anapenda utani, mbona siku zote tunataniana?
Ndio kuna kitu kimemsibu.
Kuna kitu labda amesikia.
Mwache shoga yangu we.
Mke mwenzako.
Alafu alikuja sikununua miogo yake.
Pale ni kama tumekwazana kidogo. Tatizo ni yule Eva. Kila siku nikifika yeye ananiiga kama sauti yangu, yani anaigaiga sauti. Kwa hiyo nilikasirika kama nina hasira fulani. Ni kitu vidogo vidogo tu, wala sio nani. Sijakasirika kusema nani. Kwa saizi tunacheka wote tu.
Wakati tumekaa pale tunasuka, Pendo alikuwa amekaa amezubaa tu, na kwa sababu mara nyingi huwa tunapenda kutaniana. Kwa hiyo nilivyomwona kazubaa nikaa namuigizia. Kuna siku moja tulikuwa tunajifunza hapa kuimba, mazoezi ya kuimba kwaya kwa ajili ya sherehe. Yeye alikuwa amekaa mbele, alikuwa amekaa pembeni, akaambiwa wewe mfupi sogea mbele. Kwa hiyo mimi nikamwambia Pendo, naambiwa sogea mbele. Akaniambia hapana, usinipange kama boga. Kwa hiyo sasa mimi ile kitu alichokuwa anatania tukawa tunataniana siku zote. Nikamtania, Pendo, mbona umezubaa, changamka basi. Au nataka nikupange kama boga? Basi baada ya hapo sikuelewa kinachoendelea, ndo nikasikia analia, lakini pia sikufahamu sababu ya kulia.
Yaani ndio kwanza leo mambo haya. Sasa nikitembea leo natembea taratibu sikaingia mchanga.
Au unafunza?
Au unafunza miguuni?
Yaani au sikogi leo. Yaani leo sikogi. Niliposuguliwa kama hivi, halafu pia basi miguu ishapoa. Nilikuwa na miguu lakini sasa hivi unaona ninavyotembea nyatu nyatu nyatu. Unachezea wewe.
Lakini kesho asubuhi wapi?
Shamba.
Yaani inabidi tute socks.
Tafute socks na gloves. Na gloves pia.
Yaani mpaka socks siendi shambani bila socks.
Aha, na kwenye vidole.
Kichwani kofia.
Navaa kote socks.
Safi sana.
Hebu angalia nilivyong'ara hivi. Unanichezea wewe.
Hebu tembea mwendo kidogo tuone wa mwendo.
Hiyo ndio unatakiwa pili unasema shikamoo Oxfam.
Shikamoo Oxfam vipi?
Mara.
Au chechei?
Endelea tu kusema shikamoo Oxfam.
Chechei Oxfam.
Auntie.
Oh,
usuki tena?
Hebu nije.
Mimi nilikotoka sijawahi fanyiwa. Kweli leo nimefurahi sana, sijawahi fanyiwa hivyo na haitakuja kutokea.
Hapo sasa ndipo patamu. Baada ya washiriki wote kurembwa, mambo ya fashion show yakaanza. Miondoko, maringo, pose kwa pose, akina mama nao wamo. Flavian Matata ajipange.
Ile lilelo leo leo ile lilelo we leo leo hadi kwetu kuna ngoma leo, haba haba kwetu kuna ngoma, hadi kwetu kuna ngoma leo, kwetu kuna ngoma. Tuyukumusia we kuni ngoma zyalila, tuyukumusia we kuni ngoma zyalila, we chigoma chetu chalia kaka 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 chalia chekete chekete chalia ndingu ndingu siku siku hiyo siku hiyo siku hiyo mama siku hiyo salama siku hiyo aka siku ya ngoma kwetu we kwetu we kwetu siku.
Jipale mwana kwetu tukakutane ngomani, wale wenye hila nasi bora wabaki nyumbani. Siku hiyo salama, siku hiyo siku ya ngoma kwetu we, kwetu we, kwetu siku hiyo ya ngoma, tuwaite wazee wetu walotulisisha kazi, watutambikiege ngoma. Mzee Zawose ae malugala makamu gali nyumba na nyumba tizalizala kumwanda lumbi mbeka lidimile mwana kwetu nyamala acho mzee mwenda pole baba uimbe bangwele bangwele baba bangwele banikola bako machinga walya ling'unde kamarada kuteketela kulava jamani we mwenda pole baba ombanga wako mwanetu mwali jumona jo atobwe ndonya madudi walya mangela tenda mandangila pachombo jo pilipili unaleke kunyola ulu tundipata vino tundivina kwa amani pachilambo cha Mozambiki apali nume kujowa akapagwa nume kujowa pano andawuka konyolanga tulembelange tuvine ng'ole kuno watoka madodo mpaka muntima jo walikukoma Mozambiki baba mwenda pole baba.
Haya, unyago unyagoni. Washiriki nao hawakuwa nyuma katika swala zima la mila na desturi za wakazi wa kijiji cha Kisanga. Elimu ilitolewa na wenyeji na kisha kuruhusu maswali kwa washiriki.
Leo ilibidi twende kwenye ngoma ya ujando na unyago. Kuna binti kule wawili wanachezwa, Ashura na mwenzie. Sasa mchana ile anawekwa mkoleni, anatunzwa ule binti. Kesho Jumapili anatoka ule binti, anafundishwa jinsi gani ya usafi wa kuosha vyombo, kufua nguo zake, kujiandaa jinsi gani ya mazingira ya ndani mwake. Kwa hiyo na nyinyi kina mama shujaa mnatakiwa kumwe kama mabinti wa Kizaramo. Asubuhi ukiamka watandike vitanda vyao, sio ukiamka tu mitanda unaacha vile vile vululu vululu, haitakiwi. Na nyinyi kina mama shujaa hivyo hivyo, mkiamka asubuhi mfagie, mwoshe vyombo, mtandike ndani kwenu, ndio mnatoka. Hizo ndo mila na desturi za kwetu sisi. Na hivi leo usiku ngoma itakesha pale, na nyinyi mkitakiwa kwenda mtaenda pale, mtacheza ngoma mpaka asubuhi. Mnaruhusiwa tena, mnarudi nyumbani kwenu, mnakuja kufanya usafi wa nyumbani kwenu, mnaendelea na zoezi lenu kama kawaida.
Au labda binti ameolewa, unabidi unamfundisha usafi anapoenda kuishi kwa mumewe. Asubuhi kama hivyo anafagia, anatandika, anaosha vyombo, anawaheshimu wazazi wake na wazazi wa upande wa pili kwa mume. Atapokuja mzazi wa kiume labda wa mumewe, anamheshimu kama mamake mzazi na yule kama babake mzazi. Inakuwa heshima ndani ya nyumba. Sio tena akija mamake mzazi ndo anafurahi, akija mamake mkwe anakuwa tena mdomo ndo umepinda, mimbo inaunguruma, inakuwa pale haipo. Namfundisha. Kama anakuwa jeuri basi unamfundisha ujeuri uache, dharau uache, kununa kususa hamna. Unakuwa nini shujaa.
Mchangamfu.
Mchangamfu kwa pande zote, hata jirani, rafiki, mkubwa mdogo unamheshimu. Toka hapo unampa zawadi zake, anaondoka na maisha yake. Hizo ni mila na desturi za Kizaramo.
Mimi na swali.
Nilikuwa nataka nifahamu huyo binti anakaa kwa muda gani ndani.
Inategemea. Anaweza kwa sababu amemaliza shule mwaka jana. Kwa hiyo amekaa ndani miezi 3. Huu mwezi wa 3 anatoka.
Kwa zamani, lakini kwa sasa tunaenda na wakati. Zamani tulikuwa tumekaa sisi hata miaka 3 tumo ndani. Sawa? Amepunguzwa, ambaye mwali wa Kizaramo mwaka 1.5 hapo ndo babako ana uwezo.
Ni umri gani ambayo binti anatakiwa awekwe ndani? Na ni umri gani na ni kipindi gani ambacho anatakiwa yeye awekwe ndani?
Binti akishavunja ungo. Nadhani akivunja ungo si mnaelewa wote? Ehe, akivunja ungo yule binti anaanzia miaka pengine 18 au 16. Basi atapovunja ungo kama amemaliza shule ya msingi, anataka kwenda sekondari. Unamgoja kipindi cha likizo ndipo unapomcheza ngoma.
Na nimesikia kwamba huko nyuma walikuwa wanakaa karibu mwaka. Naamini hao wa zamani si wengi hawakusoma. Kwa nini walikuwa wanawekwa ndani mwaka mmoja?
Kwa uwezo wa baba na mama mpaka walime wapate kile chakula. Wasipopata chakula kingi, wageni watakuja kula nini kwenye ule unyago?
Pesa ya ngoma.
Au pesa ya ngoma taipata wapi? Kwa hivyo wachakalike na kulima, watapopata yale mazao ndo wauze, mengine waweke chakula cha wageni, mengine ndo wafanyie kwamba kununua kivao cha mwanawe.
Unyago huu ambao mnaofanya ndugu zetu ninyi Wazaramo unatufundisha nini katika jamii yetu?
Hata we naona unajua mamangu, unyago unafundisha adabu kwa kuishi na watu, kuishi na mama mwenzio. Kwa mfano kama nyinyi mmekuja, sikuwa wote niwe nao mimi, lakini mbona mnaheshima, mkija asubuhi, shikamoo mama, salama za asubuhi, unampa. Lakini sio kwamba ukishafika asubuhi, wewe ukishafika kule uko unapita tu, inakuwa sio nzuri wala sio fresh. Oh. Ila sasa inachotakiwa kwamba hiyo kumweka ndani na kufanya unyago, kumfundisha mwanao adabu, kuishi na watu.
Mimi nitakujua endapo mzazi ana uwezo, amemaliza shule, mtoto wake amefanya mtihani, halafu mmemweka ndani, mmepanga kuwa akae mwaka moja na nusu. Bahati mzuri au mbaya, majibu ya shule ya msingi ametoka amefaulu. Sasa pale mzazi unafanyaje?
Kwa hivi sasa tunasema hivi, hatuwaweki ndani. Tunamsubiria mtoto amemaliza shule darasa la 7, tunamsubiria majibu. Anaenda sekondari. Ataporudi sekondari kipindi cha likizo ndipo anafanywaje? Anachezwa. Hakai tena ndani. Ehe.
Asante mama. Katika maelezo kwamba huyu mtoto akiwa ndani siku anatolewa, basi anapewa, yani anapewa kama kuaswa kuishi vizuri na jamii. Nimesikia utamfundisha kufagia, utamfundisha kutandika kitanda akiamka, utamfundisha kwenda kisimani. Sijasikia sehemu moja ya nguvu kazi kama kumkabidhi mbegu, jembe. Kwa hiyo hilo kwenye mila halipo.
Lipo kwa sisi Wazaramo, mtoto akizaliwa kwanza mpaka akishakuwa mkubwa, kabla hajaenda shule mwenye analilia jembe, na mpaka anapoendelea kuwa mkubwa lazima mimi nikienda shamba lazima naye awepo. Labda akienda shule ndo kanusulika, lakini Jumapili na Jumamosi tupo wote.
Asante mama. Nataka kuuliza tu swali jingine hapo. Mnamkabidhi vyombo hivyo na heshima awe nayo na kutandika na kila kitu. Na je, mapishi je, anafundishwa wakati akiwa ndani au ni siku ile ya kucheza unyago?
Akipata akili tu.
Maswala ya mapishi anafundishwa kabla hata hajawekwa ndani. Wakati yuko nyumbani, anaenda shule, akirudi unamwambia injika chai, fagia, kosha vyombo.
Mimi nauliza, kumfunda anafundwa na mama tu au mtu baki anaweza katoka nje akaenda pale akamfunda?
Asante. Swali lako, mtoto anafundwa kwanza na yoyote, na siku ya mwisho unamtafuta hata jirani yako. Kama mimi binti yangu anachezwa, naenda kumtafuta hata dada yangu hapa, hebu muelekeze, kwa sababu mimi nimeshamuelekeza tangu miaka 7 mpaka anafikia umri wa kuchezwa kama miaka 13 au 14. Nampa dada huyo, pengine mimi ashanizoea. Sasa nampa dada, naomba mwambie mwanetu, anakuwa naye ndani huyu, anamwambia maswala yote, na mimi nasikiliza kama kweli kashaambiwa au atayasikia au vipi, kwa sababu asiseme hilo sijalisikia. Lakini kwanza mafunzo unaanza wewe mzazi kumfundisha mtoto.
Huyu anasawazisha tu.
Kwa wale ambao wanapata bahati mbaya waendelee na masomo, mnawaweka ndani kwa ajili ya maandalizi ya kwenda kwa waume zao. Labda kuna kitu ni huwa nakisikia kwa Wazaramo kwamba huwa mnawaambia kwamba mwanamke ni lazima awe na mafiga matatu, hicho kikoje?
Sio kweli. Huo ni uvumi tu, sio kweli kabisa. Hakipo hicho kitu.
Mimi naomba niulize, kwa sababu natokea Pwani na nimebahatika kushuhudia ngoma za Wazaramo zinavyochezwa. Kwa nini huwa mnamtoa mwala akiwa maziwa nje? Yaani huku mnamfunga lakini hapa anakuwa maziwa nje. Kunakuwa yani ni nini lengo lenu haswa?
Kipindi kipi sasa hicho?
Wakati wa mkoleni anatoka akiwa na neema karibu shingoni, lakini yuko maziwa nje.
Hapana, sio kweli. Kwa sababu sisi siku ya kwenda kwenye mkole, binti yako umemvalisha vizuri, maziwa yake amefichwa, ndo anawekwa pale. Ukiona mtu kawekwa maziwa nje, labda hao wenzetu wa kusini ndo anawekwaga mibeleko na wazigua wananemeshwa. Lakini kwa sisi kwetu mila hizo hatuna. Sisi mila hizo hatuna.
Mi napenda kuuliza hapo, nasikia mnafunda tu watoto wa kike. Je, wa kiume wao hawana haki ya kufundwa?
Wanayo haki, anafundwa na baba zao na babu zao.
Kwa kipindi gani?
Na ndugu zao.
Wao hawawekwi ndani, ila wanaenda wale wanatailiwa, wakimaliza wanawafunda babu zao huko huko jandoni.
Wanawatoa pale maeneo ya nyumbani, wanaenda kukaa kijijini au
Wanakaa mbali kabisa na wazazi, haukai naye pale ndani
kwa muda gani?
kwa muda wa mwezi mmoja au pengine wiki mbili.
Na wao wanafanyiwa jando kwa umri gani? Wanaanzia umri gani
Inategemea we mzazi, mtoto wako unatakiwa afanyiwe suna kwa muda wa miezi mingapi? Miezi 6 au mwaka au miaka 3, unategemea wewe mwenyewe mzazi nafasi yako.
ndo anapelekwa kule jandoni? Miezi 3 au miaka 3 anapelekwa jando.
Kuna mwingine miaka 3, mwingine ana miezi 3 tu mtoto wake anataka amtairi. Sasa wale mara nyingi wanakuwa hawafundwi. Wanawatairi wanakaa, baadaye atapokuwa mkubwa ndo wanaenda kuwafanyia mambo hayo mengine.
Wakishakuwa ndo wanapeleka kule jando.
Katika shughuli kama hizi kwa Wazaramo, mambo huwa hayaendi kavukavu, husindikizwa na ngoma maalum.
Washiriki hawa 15 toka mikoa 15 Tanzania wana mengi ya kukuonesha wewe mtazamaji. Kesho pia ni siku. Kila mmoja kwa nafasi yake akimwaga sera zake, kisha wewe mtazamaji kupata fursa ya kumchagua mshiriki yule unayempenda awe mshindi wa Mama Shujaa wa Chakula msimu wa 4. Upo?